And former Cabinet Secretary Amina Mohamed has fallen victim of ongoing demolitions in county government of Kakamega so that they pave way of the affordable housing project. The houses that are located at Milimani Estate, Kakamega County, were demolished despite court orders to hold the ongoing demolition. Our reporter Purity Nelima with more details to that story.
Residents of Kakamega at Milimani Estate are in the last-minute rush so as they can save what they are able to save as the destruction of properties continues under supervision of the police. Every building has been demolished. The government wants to implement the agenda of government's affordable houses. Former Cabinet Secretary Amina Mohamed is among the people whose house has been demolished.
Kama mtu amejenga ameharibu nini yake, unaharibu mali yake hivi, sio vizuri. Wenzetu tunalia, serikali tuangalie maneno na sio vizuri. Hapo afadhali utujenge badala ya kufanya nini, ya kubomoa manyumba za watu hivi.
However, other residents are happy because they are learned, but there is no job opportunities. At least through this demolition, they'll be able to get their needs.
Tunatafuta kazi, hakuna kazi na watu tumesoma. Angalau hata saa hii hatutalala njaa juu tumepata at least kitu. Ukiangalia kama huku shamba ni kubwa kama ekari 3, mtu anaishi mmoja, na hapa serikali inaweza jenga at least hata sisi tupate kitu.
Ruto amefanya kitu ya maana kuendelea juu mtu anaishi hapa, watu wameishi wamenyang'anya tu mashamba huku, watu wanahangaika mashamba. Hiyo vitu yenye Ruto alikuwa amesema anajenga, wacha ajenge hizo nyumba tukuja tunaishi huko. Hata kama nyumba ni 2,000 itakuwa analipa hata mwisho wa mwezi.
For Tandao News Look at 1 p.m., I'm Nelima Purity.